Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, yani mfungo tatu, na tukiwa katika siku hizi 10 tukufu za mwanzo, leo napendelea kutoa darsa ama ukumbusho haswa kuhusu siku yake ya 9 ambayo inaitwa siku ya Arafa. Ala Arafa, mala Arafa, wama adraka mala Arafa. Arafa ni kitu gani na ni nani atakayekufahamisha ni nini Arafa? Ala Arafa au yaumi Arafa, siku ya Arafa, huwa yaumu tasi' min Dhulhijja. Siku ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, yaani mwezi wa 12 wa kalenda ya Kiislamu, au Waswahili waita mfungo tatu. Siku ya 9 ya mfungo tatu ndio yaumu Arafa, ama siku moja kabla ya Idi kubwa, Idi ya kichinjo. Hiyo ndiyo siku inayoitwa yaumu Arafa, na imeitwa yaumu Arafa kwa sababu maalumu. Kwanza, neno Arafa linakuja kwa maana ya kujua. Katika lugha ya Kiarabu mtu akakwambia ana arif, yani asema mimi najua. Anta taarif, wewe wajua. Yaumu Arafa, siku ya kujua, ama siku ya kufahamu, ama siku ya kutambua. Na kwa nini iitwe siku ya kufahamu au siku ya kutambua? Wanasema wanazuoni kwamba inaitwa siku hii siku ya kufahamu ama siku ya kutambua ni kwa sababu ni kwenye siku hii ndiyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kafahamu, katambua kwamba ndoto ile anaiota usingizini akimchinja mwanaye Ismail inakuja kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kisa kirefu sana, si ndiyo maudhui yetu. Yaani alipopewa wahyi ule kwa njia ya ndoto hakukubali wala hakufahamu hii ndoto inatokana na Allah au inatokana na Ibilisi. Kwa hiyo ilimbidi afanye istikhara, na alipofanya istikhara akafahamu kwamba ndoto ile inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo ikaitwa siku ya kufahamu. Na hii ni siku kubwa sana katika Uislamu kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kachagua siku hii iwe ndiyo siku ambayo akamilisha dini yake. Kwenye siku hii ya Arafa ama siku ya 9 ya mwezi mfungo tatu ya Dhulhijja ambayo tuko ndani yake, ndiko imeteremka aya hiyo ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake na waambia Waislamu wote, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, al-yawm, leo, yani siku ya Arafa, akmaltu lakum dinakum, na kukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na ninakutimilizieni neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na ninakuridhieni kuwa Uislamu ndio uwe dini yenu. Kwa hiyo siku hiyo ya Arafa ndiyo dini ya Uislamu imekamilika, risala ya Bwana Mtume Muhammad imekamilika, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetimilika kwetu, na Uislamu ukaridhiwa na Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo dini yako wewe mwenye kunisikiza na dini yangu mimi mwenye kuzungumza, siku hiyo ya Arafa. Katika kuonesha kwamba Arafa ni siku kubwa sana katika Uislamu, kwanza inapatikana katika miongoni mwa masiku kubwa sana katika mwaka. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akizungumzia siku hizi 10 za mwanzo wa Dhulhijja, katika hadithi tuliyotoa kwenye darsa iliyotanguliwa, Mtume asema ma min ayamin, hakuna siku miongoni mwa masiku, al-amalu salih, ambayo vitendo vizuri, ahabu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, vinampendeza Mwenyezi Mungu kuliko siku hizi 10. Na Arafa ni mmoja katika siku hizi 10. Kwa hiyo ni siku kubwa miongoni mwa siku kubwa za Uislamu. Katika kuadhimisha siku hii ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala Akafanya kwamba kisimamo cha kila aliyekwenda hija kwenye maeneo ya Arafa siku hii ya Arafa iwe ndiyo nguzo muhimu ya hija. Hana hija yeyote aliyefanya hayo yote yanayotakiwa kufanya kwenye hija ila hakusimama siku hiyo ya Arafa kwenye viwanja vya Arafa, huyo hana hija. Na hapa tutaka kuzungumza Arafa mbili. Fihi arafatain, kuna Arafa mbili. Arafa yaumun, Arafa siku, wa Arafa makanun, na Arafa eneo. Arafa siku tumeshazungumza. Arafa eneo ni nini? Arafa eneo ni mlima miongoni mwa milima inayopatikana katika mji wa Maka, kwa sababu jiji la Maka linapatikana katika bonde linalozungukwa na milima. Miongoni mwa milima ile inayozunguka mji wa Maka kuna mlima unaoitwa Arafa, Jabalun Arafa, mlima wa Arafa ambao unapatikana takriban kilomita 20 na city center ya mji wa Maka, centreville ya mji wa Maka, na mlima wa Arafa ni kilomita 20. Wasumia bi Arafa, na mlima huu umeitwa Arafa pia kwa sababu linakuja neno hiyo hiyo kujua. Kwa hiyo mlima huo jina lile mlima wa Arafa, majabalu na Arafa, katika lugha ya Kiswahili maana yake mlima wa kufahamu, ama mlima wa kujua, ama mlima wa kutambua. Kwa nini uitwe mlima wa kujua? Qil, wasema wanawazuoni wa tarikhi kwamba hapa kuna kila mbili. Kila ya kwanza ni kwamba mlima huo unaitwa Arafa ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowateremsha Abul Bariya wa Ummul Bariya, Sayyiduna Adam wa Sayyidatina Hawa alayhim assalam, hapa kwenye ardhi hawajateremka kwenye udongo mmoja, wameteremka nchi mbili mbalimbali kabisa, tofauti tena mbali. Nabii Adam alayhi salam kateremka kwenye bara al-Hindi, hasa katika nchi ya Bangladesh, na Umu na Hawa alayha salam kateremka katika ardhi ya Hijazi, hasa katika mji wa Madina. Hayo wakawa hawaonani, hawapatane, mpaka wakadhani kwamba Mola wao hakuwasamehe pamoja na msamaha waliouomba. Basi wakaanza kutafutana. Katika kutafutana kwao wakazidi kuendeza kufanya istighfara, rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunana minal khasirin. Wakazidi kufanya istighfara huku wakitafutana miaka 200. Nabii Adam alayhi salam yuwatoka Bangladesh anakuja kumtafuta mke wake. Ummuna Hawa alayha salam yuwatoka Madina anakwenda kumtafuta mume wake. Wakakutana Maka kwenye mlima. Mlima huo ukaitwa Arafa kwa sababu hapo ndiko wamefahamu kwamba kweli wamesamehewa. Na hapa nataka kidogo kufahamisheni, kutoka Bangladesh kufika hapa Maka kwenye vilima vya Arafa ni kilomita 1500 na kitu. Kwa hiyo Nabii Adam kwa muda wa miaka 200 katembea kilomita 1500 na kitu akimtafuta mke wake. Na kutoka Madina kuja Maka hapa kwenye vilima vya Arafa ni takriban kilomita 400, kwa sababu ni 300 na kitu. Kwa hiyo Umu na Hawa kwa miaka 200 katembea kilomita 300 na kitu akimtafuta mume wake. Kwa hiyo mwanamume unapotembea tembea ukimtafuta mwanamke, fahamu si wewe ndio mwanzo, ameanza mwanamume wa kwanza hasa. Walipokutana mahala pale wakapaita Jabalun Arafa, mlima wa kufahamu, kwa sababu wamefahamu kweli kwamba wamesamehewa na Mwenyezi Mungu. Kila ya pili, kwa nini pale paitwa Arafa? Ni kwamba Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomaliza pamoja na mtoto wake Ismail alayhi salatu wassalam kujenga Kaaba, msikiti mtukufu, nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kajiwa na Sayyiduna Jibril malaika kumfunza anwani zote za hija.
Kamfunza manasiki ya hija, na kila Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipokuwa anafika kwenye mlima wa Arafa alikuwa anamueleza Jibril, ariftu, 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 nimeshajua, nimeshajua, nimeshajua. Na Jibril alikuwa anamwambia arifta, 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 umejua, umejua, umejua. Kwa hiyo eneo hiyo ikaitwa Jabalun Arafa, mlima wa kujua. Sasa hujaji wote, watu wote waliokwenda hija, haitakubaliwa hija yao mpaka siku ile ya Arafa, wakutane pale kwenye mlima wa Arafa, wasimame kisimamo mchana kutwa mpaka salatu magharibi, wakimlilia Mwenyezi Mungu, wakimuomba dua ya kutaka amani, ya kutaka kheri, kuepuka shari, dua zote, dhikri zote bora zatakiwa kufanywa pale siku hiyo, na hiyo ndiyo nguzo kubwa ya hija. Sasa hao wako kule. Kwa wale ambao hawakwenda kule, watakiwa pia kufanya vivyo hivyo, si kusimama, lakini misikitini, wakae manyumbani, wakae mitaani, wakifanya dhikri, wakiswaumu na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kumuomba Mwenyezi Mungu toba, kumuomba Mwenyezi Mungu kheri na kuepukana na shari kwenye siku hiyo ya Arafa. Suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam an siyami yawm Arafa, kaulizwa Mtume Muhammad juu yake rehma na amani kuhusu saumu ya siku ya Arafa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, Allah yukaffiru biha sanat lati qablaha wallati ba'daha. Mtume akajibu akasema, kwa yule aliyeswaumu siku hiyo ya Arafa, Mwenyezi Mungu yuwamvunjia, yuwamsamehe, yuwamuondolea madhambi yake ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja baada ya siku hiyo ya Arafa. Yule Muislamu atakayeswaumu siku ya Arafa, leo ni tarehe 7, kesho 8, kesho kutwa ni tarehe 9. Muislamu atakayeamka aswaumu siku hiyo, saumu yake ikakubaliwa, basi malipo yake ni kuwa afutiwa makosa yake ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja baada yake, ila sharti ni kwamba kwenye makosa yake asiwe na shirki ama kabair. Allah anazifuta zote kwa kusaumu ile siku moja. Oneni fadhila inayopatikana katika siku hii. Waqala aidan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume asema tena katika hadithi nyingine juu yake rehma na aman, ma min ayamin, hakuna siku miongoni mwa siku, ma min ayamin, hakuna siku miongoni mwa siku, akthara an yataka Allahu ibadan minan nari, ambayo Mwenyezi Mungu anawatoa watu wengi, anawaokoa watu wengi kutoka kwenye moto, min yaumin Arafa, kuliko siku ya Arafa. Waislamu, fahamuni ya kwamba mwanadamu anapoishi matendo yake yanampeleka aandikwe jina lake kwenye mlango wa moto au mlango wa pepo, na matendo yake yanaweza kumfanya atolewe kwenye mlango aloandikwa. Ikiwa alikuwa ni mtu wa motoni akabadilisha matendo yake akawa mazuri na kuomba msamaha, atolewa motoni awekwa kwenye majina ya watu wa peponi. Na ikiwa alikuwa kwenye mlango wa peponi na akabadilika akawa mbaya sana na kufanya madhambi mengi, atolewa peponi aweka kwenye majina ya watu wa motoni. Na hakuna siku miongoni mwa siku zote alizoumba Allah ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoa watu kwenye milango ya moto majina yao na kuwapeleka kwenye milango ya pepo kama siku hii ya Arafa. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi tuamke siku hiyo ambayo itakuwa kwa siku mbili zinazofuata. Tuwe ni wenye kuswaumu na tujiweke katika hali ya kumuomba Mola wetu msamaha, kufanya istighfara, kumlilia Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sifa zake na majina yake, ili tuwe miongoni mwa wale ambao majina yao yataondolewa kwenye milango ya moto na iwekwe kwenye milango ya Aljanna. Na ni siku bora ya dua, Yauma Arafa, siku bora ya dua. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, khairu dua duau yauma Arafa, dua bora ni dua inayosomewa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, na dua bora ambayo mimi Muhammad nimesoma pamoja na manabii wote walionitangulia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume asema dua bora ni dua inayosomwa siku ya Arafa, na ile bora niliyoisoma mimi hata na manabii walionitangulia ni kusema la ilaha illa Allah, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, yeye mpweke ambaye hana mshirika, lahul mulku, ufalme ni wake yeye, walahul hamd, na sifa ni zake yeye, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ndiye mwenye qadar juu ya kila kitu. Hiyo ndiyo dua bora aliyoisoma mtume na waliosoma mitume waliotangulia kabla yake, na haikukataze wewe kusoma dua nyingine ambayo itaenda sawa na mahitaji unayohitaji wewe. Kama leo inavyofahamika, ardhi iko kwenye majanga mengi, janga kubwa sana, twakosa amani, siasa haiendi sawa, kuna maradhi tofauti, Ebola, ukimwi, korona na mengine. Hayo yote ni shida inayowakuta wanadamu. Kwa hiyo hiyo ni siku bora sana yako wewe kuswaumu ikiwa hukuenda hija, na kwa wale waliokwenda hija watasimama kwenye vilima vya Arafa wakiomba dua ili Mwenyezi Mungu atuepushe na shida na balaa na misukosuko inayotukuta katika siku hizi. Na sisi ambako tuko hapa manyumbani hatukwenda hija kwa sababu tofauti, nasi tutakaa manyumbani au misikitini au mazawiani au mitaani au mabarazani tukimuomba Mwenyezi Mungu dua kwa ajili ya kuturegezea na kutusamehe na kututengenezea mabaya yawe mazuri, kwa sababu ardhi siku hizi iko kwenye janga nyingi. Akituwezesha Mwenyezi Mungu, tutazungumza kwenye darsa nyingine kuonesha fadhila ya watu kukusanyika na kuomba dua siku hii ya Arafa. Sintakuwa mrefu katika mazungumzo yangu, maneno mazuri ni madogo ambayo yaweza kusikika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.